Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nizungumzie habari ya ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa imeanzishwa na Mungu mwenyewe, ni wazo la Mungu. Yeye ndiye aliyesema si vema mtu awe peke yake, Mwanzo 2 mstari wa 18. Ndoa imeanzishwa na Mungu kwa ajili ya wanaume waliokwisha pata kazi zao duniani, wanaoishi kusudi lao tayari walau hata kwa udongo na si vinginevyo. Ni Adamu aliyekuwa tayari anatumika bustanini ndiye ambaye Mungu aliona anastahili msaidizi wa kufanya naye. Kuwa mwanaume tu hatoshi kukufanya uoe. Ni mwanamume aliyegundua kusudi lake duniani na analiishi ndiye anaruhusiwa kuoa. Mwanamume haowi kwa sababu ya umri mkubwa au pesa mkononi au nafasi ama cheo. Anapaswa kuoa pale tu akiwa amejipatia. Unajipata kwanza ndipo unapata mke kukusaidia kwenye hicho unachofanya ulichoumbiwa. Ndoa ni kwa ajili ya wanaofanana. Ndoa ni kwa ajili ya watu wawili wanaofanana kusudi la kuumbwa kwao, ili waunganishe nguvu kuzaa matokeo ya kazi na ya utukufu wa Mungu. Mtu aliyeambiwa atapewa msaidizi wa kufanana naye, maana yake msaidizi ambaye anakuja kumsaidia kile alichokuja kufanya duniani. Moja kati ya vyanzo vya taraka kwenye kizazi hiki ni kuoa au kuolewa na mtu ambaye hamfanani kwenye wito wa kusudi. Ndoa imeanzishwa na Mungu kwa ajili ya kuzalisha familia bora za kimungu. Ndoa ni mahali pa kuzalisha mishale ya Mungu kwa ajili ya dunia yetu. Ndoa ni mahali pa kuzalisha mashujaa wenye Mungu waliolelewa na mama na baba waliojaa Mungu, ili kutunza cha Mungu kwenye kizazi kinachotafuta. Basi kwa haya machache, naomba usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi undani kuhusiana na mambo ya ndoa. Asante na karibuni tena.